Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya Dada Taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kuvujisha video na picha zikimuonesha mrembo the Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu akiwa na bwana mkubwa Whozu bwana, kuzungumza kusema kwamba Wema na Whozu hawajaachana, na kile ambacho alikizungumza mama yake Wema huenda kikatokea sasa, kwa sababu tokea kumesambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Wema na Whozu bana wameachana, mama yake na Wema kama vile amekuwa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Whozu ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akiwachukia sana kuwa katika maisha ya mtoto wake, na alishazungumza mama yake na Wema kusema kwamba endapo kama Wema atamrudia Whozu, basi yeye kama mama hatamtolea lazi mtoto wake Wema Abraham Sepetu kwa kutomsikiliza, kwa sababu Whozu ni miongoni mwa wanaume ambao yeye mama yake na Wema kiukweli amekuwa akimchukia sana. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi kwenye birthday ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ilikuwa ni mwaka jana hivi, mamake na Wema bana alizungumza kusema kwamba amtaki Whozu, amtaki hata kumuona kwa sababu Whozu ni muhuni, ni mwanaume gani ambaye anashindwa kujenga nyumba, anaishi kwa mwanamke? Unadhani kwamba huyu ni mwanaume ambaye ana malengo kweli? Ila mtoto wangu amekuwa kama vile anakosa hivi nidhamu, lakini pia amekuwa kama vile anakosa adabu, na ndio maana hata anashindwa kupata uongozi serikalini kwa sababu amekuwa akiendekeza sana kuwa katika mahusiano na vitoto vidogo ambavyo vimekuwa vikimdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini itoshe tu kusema kwamba mimi kama mama sihitaji kumuona Whozu akiwa katika maisha ya mtoto wangu, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza mama yake na Wema. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nikusogezea kwamba mama yake na Wema amtaki kabisa bwana mkubwa Whozu. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana itakuwaje kwa hiki ambacho amekivujisha mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu inaonekana Wema bana na Whozu kama amerudiana. Lakini ukiachana na hizi picha ambazo amezivujisha mwanadada Mange Kimambi, juzi kati hivi kumekuwa kuna maneno ambayo wambea wameanzisha kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Wema amekuwa akimwomba msamaha Whozu, amekuwa akiwatumia watu wa karibu na Whozu wamwombee msamaha ili waweze kurudiana, kwa sababu anaamini kwamba Whozu ndiye mwanaume ambaye anaweza akampatia ujauzito kutokana na yale ambayo Whozu mwenyewe amekuwa akiyazungumza kusema kwamba yeye ndiye mwanaume pekee ambaye atampatia ujauzito mwanadada Wema. Hapa ndipo ambapo tutaamini kwamba kweli bana mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Wema ameshindwa kumsikiliza hata mamake mzazi kwa haya ambayo ameyazungumza. Kwa hiyo amekubali ni bora apatiwe lazi na mamake kuliko kuachana na bwana mkubwa Whozu juu ya hizi video pamoja na picha ambazo amezijisha mwanadada Mange Kimambi. Sasa tufahamu ya kwamba hizi video na picha ambazo amezijisha mwanadada Mange Kimambi ni latest au labda ni za muda mrefu, kwa sababu Mange bana huwa na mchezo wa kumchafua sana mwanadada Wema kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi kama Bio Media tutaendelea kuzifuatilia hizi picha na video clip tuone kwamba ni latest au labda ni picha za muda, lakini ukiangalia hizi picha bana hazikusambaa wala nini, na ni picha ambazo tumeziona kwa mara ya kwanza kwa mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo huenda tunaweza tukaamini kwamba ni kweli. Sasa tunaendelea kuchunguza hizi habari, lakini pia tunaendelea kufuatilia endapo kama Wema na Whozu kweli wamerudiana, basi tutaamini kwamba ni kweli mapenzi yana nguvu, kwa maana kwamba Wema bana ameshindwa kumsikiliza mamake mzazi, ameamua kumrudia bwana mkubwa Whozu, yuko tayari aachiwe lazi na mamake kuliko kumwacha bwana mkubwa Whozu. Lakini tunaweza tukaamini hiki ambacho amekivujisha mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu siku ya juzi bwana kumekuwa kuna maneno yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya shabiki kumuuliza Whozu kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya maisha yake na mwanadada Wema, kwa sababu kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa zikimuonyesha Whozu kama vile akiwa na mrembo mwingine hivi, na shabiki alimuuliza Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram kumwambia kwamba hizi picha kweli umemshirikisha Wema, kwa maana kwamba Wema anajua kweli uko na huyu mrembo. Whozu alimjibu shabiki kwa kumwambia kwamba nikimshirikisha mambo yangu ya kitandani yanatosha na wala sio kila kitu niweze kumshirikisha uwe Chimama wangu. Lakini itoshe tu kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea anakifahamu na Chimama siku zote inaendelea kuishi maishani mwake. Ni kauli ambayo alizungumza Whozu kumjibu shabiki juu ya ile swali ambalo amemuuliza, kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo huenda wao bana hawajaachana. Na wengi wamesema kwamba Wema na Whozu bana kuachana ni jambo ambalo sidhani kama litawezekana, kwa sababu Wema anaendelea kumganda Whozu ili mradi aendelee kumuoneshea mzazi mwenzie na Whozu. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino Ambaye amekuwa akimtukana kila siku mtu jamii ya kwamba adhai, amekuwa akimtukana kila siku mtu jamii ya kwamba aachane na mtoto wake Lola na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Tunda Kapasino. Kwa hiyo Wema anaendelea kumganda Whozu, ionyeshe namna gani ambavyo Whozu hawezi kuchomoka kwake, lengo tunania naye pia aendelee kumuumiza mwanadada Tunda Kapasino. Hiyo ndio sababu amepelekea kusababisha Whozu kuendelea, amini Wema kuendelea kumganda Whozu kuwa katika maisha yake. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hatujui itakuwaje kwa upande wa mama yake na Wema kama hizi taarifa ni kweli Wema na Whozu wameamua kurudiana, kwa kwamba Wema ameamua kuto kumsikiliza mama yake juu hizi picha ambazo zimevujishwa na mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Wote tunakaa tusubiri nini ambacho kitatokea endapo kama mama yake na Wema ataziona hizi picha za mtoto wake akiwa na Whozu, na hatujui kwamba kama hizi picha ni za zamani au ni picha latest, kwa maana kwamba ni picha za muda huu ambazo amezidisha mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi from Media, una nini ambacho unakizungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unazidi kwamba hizi picha pamoja na video ambazo unaziona hapo ambazo amezidisha mwanadada Mange Kimambi, unaamini kwamba ni picha latest au ni picha za muda mrefu ambazo Mange Kimambi ameamua kuziposti ili mradi tu kuweza kumuumiza mwanadada Wema Abraham Sepetu, kutengeneza mazingira ya kumfanya mama yake aweze kuumia, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye amefurahia kuona mtoto wake ameachana na Whozu kwa sababu yeye amekuwa hamtaki Whozu na ametangaza endapo kama Wema atarudiana na Whozu yeye atamtolea lazi mtoto wake. Unadhani kwamba atajisikiaje mama yake na Wema endapo kama ataziona hizi picha ambazo ameonyesha mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya kama tunasogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine karibu kwa Mfinde Bio Media, ambacho tunaomba tu tukianza kusana nasi bana kwa kubonyeza neno subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.